Kupitia vyombo hivi vya ustawi wa jamii, tunajua kwamba wanajamii wengi wanakutana na maafisa hawa kupitia vyombo hivi vya habari na hasa katika kutoa elimu na kadhalika. Na ndio maana sasa leo mnakuja na agenda hii ambayo iko pale mezani ya kuzindua rasmi namna ya kufikisha ujumbe kwa jamii kupitia ninyi wataalamu ama professionals wa mambo ya social. Leo mnazindua vyombo vya habari, ni hafla kupitia online channels, Facebook, YouTube, Instagram na vitu vingine mbalimbali. Sasa kabla tujafikia hapa, labda tufanye debate ndogo tu. Kwa nini mmefikia hatua hii mkaona ni muhimu kwenda huku? Labda RMO, cha kueleza tu kidogo ni kwamba dunia ya sasa ipo kwenye vitu vyepesi, na ndio maana mimi kuna muda ukinisikiliza vizuri unaweza ukasema huyu jamaa labda kama hamnazo hivi, lakini kumbe mimi huwa natumia nonsense approach ku manage sensible issues. Kwa nini? Kwa sababu najua dunia ipo kwenye vitu vyepesi. Sasa kwa lugha nyepesi, kwenye ulimwengu wote wa maana, the world of meaning, kwenye ulimwengu wa maana dunia inajikita kwenye mambo makubwa mawili. Kuna ulimwengu wa maana ya kawaida unayoweza kumwelewa mtu pasipo kutumia jambo lolote, na kuna ulimwengu wa maana ya kimuktadha, kwa maana kuna semantic na kuna pragmatics. Kwenye huu ulimwengu wa kawaida wa maana unaweza ukatumia maana ya kawaida sana watu wakakuelewa, lakini kwenye huu ulimwengu mwingine wa pragmatics, huu ni ulimwengu unaoitwa maana according to context. Na ndio maana leo vyombo vya habari hivi vinachukua taarifa hapa kwenye context hii, na taarifa hii inaruka, inatazamwa na mtu aliyoko Marekani au Katavi au Rukwa, halafu kwa bahati mbaya sana hii inakwenda kama ilivyo, muktadha unabaki Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna failure kubwa ya interpretation of meaning as a per context ama interpretation of text as a per context. Kwa hiyo maana yake hizi channels zote ambazo leo mnazindua, lazima mjue kwamba dunia ya leo ipo kwenye vitu vyepesi. Sasa how to manage madude makubwa na mazito, how to soften it ili watu waweze kupata ujumbe kwa jamii iliyokusudiwa. Kwa hiyo inawezekana mkienda kiugumu sana mkawa mnakizana na ulimwengu. Hiyo ndio ukweli wa kitu kinachoitwa ulimwengu wa maana ya kawaida na ulimwengu wa maana ya kimuktadha, ambapo mle sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaitwa entailments, presuppositions na vitu vingine katika kutafsiri hizo matini mbalimbali unazoziona, ama katika kutafsiri text mbalimbali ambazo unaziona. Kwa mantiki hiyo sasa, kupitia vyombo hivi vya habari, hasa katika kutoa elimu ya masuala kadhaa, ni muhimu wote tukawekeza katika mambo haya, na hasa kupitia ofisi za wakurugenzi, ofisi za kwenye makata na vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya huko chini, ili angalau watu wetu waweze kupata taarifa nzuri ambayo imekusudiwa. Kabla sijaeleza huko, nitoe takwimu kidogo za ukatili wa kijinsia ama ukatili tu kwa ujumla wake. Kama mnavyofahamu kuwa mkoa wetu unakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo za ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, changamoto katika ndoa na malezi ya watoto na mengine mengi, vikichangiwa na uwepo wa idadi kubwa ya watu wapatao katika mkoa wetu. Ni watu wengi sana. Kwa kuwa na watu wengi sana, pia nayo ni changamoto kubwa ambayo inawezekana pia ikapelekea kwenye baadhi ya mambo ambayo tunayaona. Na kwa mantiki hiyo, ikumbukwe pia kwamba mkoa wetu unajumuisha makabila mengi, na karibu kila kabila liko hapa Dar es Salaam, na kila kabila lina namna ya kubehave. Ukienda kule Mara kuna tamaduni zao, Unaweza ukazikuta tena na hapa zipo zinaingizwa na hapa. Lakini mkoa wa Dar es Salaam pia unaongoza kwa kuwa na kituo cha biashara Tanzania, na unakuwa miongoni mwa mikoa maarufu sana kibiashara katika Afrika Mashariki. Kwa mantikio, baadhi ya changamoto haziwezi kukosekana, na changamoto wakati fulani zinaongezeka, na ndio maana kunakuwa kuna uhitaji mkubwa sana wa huduma za ustawi wa jamii ili wananchi waweze kufahamu masuala kadhaa katika maisha yao. Kwa hiyo ndugu washiriki, nitoe pia nafasi hii au wito, kutoa wito kwa wanahabari kusaidia kuitangaza mitandao hii ambayo leo tutaizindua kadiri mwezavyo, ili jamii iweze kupata mafunzo mbalimbali kupitia mitandao hiyo ya kijamii na mambo yaweze kwenda kuwa mazuri zaidi. Watajifunza pia juu ya adhabu za mahakama kwa watoto, kwani tunapima vinasaba mnaita deoxyribonucleic acid DNA. Na kwa nini afisa ustawi amepewa dhamana ya kuomba kupima vinasaba kwa wazazi na watoto? Je, kwa nini tunaita makao ya watoto na sio vituo vya watoto? Watajua mambo mbalimbali. Nitoe rai sasa kwa katibu tawala wetu wa mkoa kupitia msaidizi aliyoko hapa kuhakikisha kwamba waongozaji na watayarishaji wa vipindi vyetu kwenye vyombo hivi wanaweka mada nyingi kadiri zitakavyokuwa zinaelezwa kwa ufasaha, lakini pia wanakuwa ni watoto watundu wa kuchakata maudhui kama ambavyo nimesema awali. Kuna uchakataji wa maudhui, kuna upigaji wa picha, kuna vitu vingine, vitu hivi tofauti kabisa. Lazima uwe na knowledge kubwa kuchakata maudhui ambayo watu wanaweza wakaipata kirahisi. Lakini pia urushaji wa matangazo yenyewe. Kwa wakati fulani waendeshaji na warushaji wa vipindi katika vyombo hivi lazima pia wapewe uwezo mkubwa pia wa kuweza namna kujua kuripoti masuala kadhaa, lakini lazima wawe pia na uelewa mpana wa kuhusu mambo kadhaa, na lazima pia wawe na mahusiano ya karibu na viongozi wa dini, wazee, watu wenye ulemavu, wanasheria, madaktari na wadau mbalimbali wa taaluma mbalimbali kadiri watakapokuwa wanaziandaa mada na kuwaalika watu hawa ili pia kuweza kutoa mada zao kwenye vyombo vya habari. Ni ukweli usiopinga kwamba bado kwa sasa viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana, bado wana nafasi kubwa sana, na hata mtu mmoja akipotoka, sio viongozi wa dini wote wanakuwa wamepotoka. Lakini mimi naamini kuna kundi kubwa sana la watu wanapenda kuyafanya mambo ya Mungu, na wanaoweza kuyafafanua hayo ni viongozi wa dini. Baada ya kusema haya, sasa natamka kwamba niko tayari kufanya tendo hili au kazi hii ya kuzindua vyombo hivi vya habari ambavyo vitajikita katika kutoa huduma za ustawi wa jamii katika mkoa wa Dar es Salaam.
Nipongeze pia kuwa na mtizamo wa kuanzisha chombo cha habari kwenye wizara kama sio idara hii. Sisi kijeshi, mambo ya habari ni moja ya silaha muhimu sana katika mapigano. Kwa hiyo naiona ni kama zana nyingine ya kivita ambayo inatumika katika kuzuia, lakini kupambana na matatizo ambayo tunakabiliana nayo yanayohusiana na watoto wetu, lakini na makosa ya ukatili kwa ujumla. Kwa kifupi sana, makosa haya yapo na sasa hivi yamekuwa ni mengi kwenye community, lakini pia sisi jeshi la polisi tumebaini kuwa kama wale wanazuoni ambao wamesoma yale masomo ya criminology na criminology, tumebaini tu masuala haya ya kuzitumia sheria tu au adhabu tu hayawezi kuwa suluhisho la matatizo ambayo tunakabiliana nayo. Na tunayo mifano ya kitakwimu, baadhi ya watuhumiwa ambao wanashiriki kwa matukio haya ya kikatili kama ya kubaka, kama ya kulawiti, kama ya kunajisi. Tumepambana nao kwa kutumia sheria, lakini pia unagundua hata mwisho wake mnakuwa mpati matokeo mazuri ya mtu kurekebishika.
Kwa hiyo taasisi za kidini ni moja ya taasisi muhimu sana katika kushiriki katika kuzuia, lakini kupambana na makosa haya kwa kutoa maarifa kwa wanajumuiya, wananchi, lakini pia wanaidara kama ninyi ni watu muhimu zaidi kuliko lile jambo la kunyoshea jeshi la polisi kupambana au kuzuia matatizo haya. Tumegundua kwamba matatizo haya wakati mwingine ni moral behaviors. Haziwezi kuwa controlled wakati mwingine kwa acts, kwa sheria. Moral ni matukio ambayo vita yake au silaha yake inahitaji maarifa ya kumwingia mtu mwenyewe mhusika. Unaweza ukamkamata mtu ukapata ushahidi wa kutosha, ukampeleka mahakamani na mahakama ikafanya kazi nzuri, akapatikana na hatia, lakini unakuta huku nje amefanya tukio la kubaka au kulawiti, tukio la kubaka akapatikana na hatia labda kifungo cha maisha au akapatikana na hatia ya kifungo cha miaka 30. Lakini baada ya pale umeenda kumpeleka kwenye jumuiya nyingine, magereza, anakutana na watu. Kwa hiyo huku amebaka, kule akipata opportunity anafanya tukio la kulawiti. Kwa hiyo pamoja na miaka 30 unakuta huku ana punishment hii, lakini mkono wa kulia anafanya tukio lingine. Kwa hiyo unazikuta hizi ni moral behavior sometimes ambazo haziwezi kuwa controlled na act zetu au wakati mwingine na SMG au Rocket Ranger au AK47 au Glock 17 silaha. Kwa hiyo niungane kabisa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuwapongeza kwa dhati kwamba hiki kimechopangwa kufanyika leo Dar es Salaam ni miongoni mwa mikakati mizuri muhimu ya kisayansi katika kukabiliana na matukio ambayo tunakabiliana nayo. Kwa hiyo nawaunga mkono kwa dhati kabisa, na ni matarajio yangu badala ya kupromoti matukio tunakwenda sasa kupeleka maarifa kwenye jamii. Tupeleke maarifa katika kada zote ili jumuiya au jamii itambue kwamba vita hii ni yetu wote katika maarifa, kuanzia kwa watoto, kina baba, kina mama, kina dada, kina kaka, walielewe tatizo liko kwa kiwango gani, lakini wajue, wawe na maarifa jinsi ya kujilinda, kujizuia, lakini kila mwanajamii awe na wajibu wa kutekeleza, na taasisi zingine mbalimbali kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyozitaja.